Hatari sana kipindi hicho mwanawane, vitu bei che. Siku hizo binti wala uendi kutongoza, baba yako anakuletea.
Ndio.
Ushauri mwingi sana.
Hatari, na unaambiwa oa kwa mzee fulani.
Nenda nyumba ile,
Ile unasikia pale baba, mimi namuona kuna binti fulani, subiri tutaenda kumaliza shughuli. Sio siku hizi unapangwa ma appointment kibao.
ngoja tufuatilie.
Au baba wa binti anasema huyu ataolewa na yule. Ndio, wakati huo lakini.
Hatari hiyo mwenewani, hujiulizi kuhusu mali zinakatwa, ng'ombe inapelekwa, wewe unakabidhiwa kitu.
Ndio.
Kipindi hicho mwenewani. Kipindi sasa hivi mwenewani unapangwa vitu kama mtu anataka kuanzia maisha kutoka kwenye mahali yako.
Sasa hivi koti la babu, blanketi la bibi,
Kipindi hicho mwenewani, sijui blanketi la mjomba, sijui mafuta ya kulainisha koo la mjomba, si madude kibao.
kikoi cha shangazi,
Ndio maana watu hawaoi.
panga la kaka
Kipindi cha nyimbo hizo.
Tunanyamvua.
Tunanyambua na
Gentlemen mwenewani, vagosha na vankima viburudisho na mashosti. Ni siku nyingine tena tunayopita kwenye magazeti kutokea joto la asubuhi. Niko na ma reception mwenewani ya kutosha this morning, na kabla niingie hapa nilikuwa nasikia mnazungumzia ule ugonjwa, nikawa najiuliza kumbe tulikuwa tunapata shida humu studio. Kuna watu wengi, shida sio nini, shida sio nini, shida sio nini, ni usonji.
Ni usonji.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Najaribu kusema wewe kinachokusumbua ni usonji, ndicho hichi najaribu kusema kwa lugha ndefu.
Huyu wa pili.
Tuanze na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi mwanawane, pale kwenye reception habari kubwa iliyowekwa pale inasema bajeti ya serikali 2023-2024, wanasema siku 365 za kucheka na kulia kwa wananchi. Macho na masikio yote ni kule mjengoni aka Bunga, ambako wafanya biashara na wananchi wafunguka matazamanio yao pale Zitto, ambapo naye ameshusha waraka wake, wananchi wameshusha waraka wake, kila mtu ameshusha waraka wake.
ndio.
So yote na yote, pita kwenye Mwananchi ukurasa wa mbele utakutana na habari hiyo. Baby mama, gusa kidogo.
Tunanyamvua.
Masanja kwa kifupi hapa, ina maana hizi siku 365 za kucheka kulia, sisi mashabiki wa Simba hazituhusu Swebe.
Ehe. Ehe.
Maana wameandika siku 365 za kucheka kulia kwa wananchi. Wananchi si Yanga? Sisi Simba natuhusu nini sasa?
Usonji.
Usonji.
Hapa pembeni pia kuna habari nasema Rais Samia aonya udokozi miradi ya kimkakati nchini.
Tunanyamvua.
Mnajua udokozi?
Ndio.
Zamani wakati tuko achana na wizi. Wizi na udokozi ni vitu tofauti. Unaelewa ndugu yangu Madengo, sio kwa mwisho, nisikize vizuri. Udokozi ni ile hali ya mama amepika mboga.
Ehe.
Unapita sebuleni unamuona bi mkubwa yuko pale na mshua yuko na watoto wengine.
Ehe.
Unapika chabo jikoni, unaona kuna kitu kinatokota, alafu unarudi kwanza sebuleni, alafu unaenda, alafu unapekenywa kimfuniko.
Ehe. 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 Unadokoa nyama moja hivi.
Ndio sasa ambacho rais anazungumza udokozi, sio wizi. Kuna wizi,
Na
Na
kuna
udokozi.
udokozi.
ufisadi, kuna udokozi. Udokozi ni ile unapiga katika bilioni unasikia kuna bilioni 716.33 bilioni
Mdogo mdogo
Unachukua nukta.
zimetengwa za ujenzi. Wewe unachukua zile nukta tu.
Nukta ambayo ni milioni 200.
Milioni 200, 300. Unajua kwenye mradi wa bilioni 700 ukichukua milioni 300 ni udokozi. Umeelewa? Huo ni udokozi kwa sababu yani umechukua kitu.
Kuna mtu ana mega kabisa, anachukua bili.
Anapiga pasu. Sio anamega, anapiga pasu.
Tunanyamvua.
Gazeti la Nipashe tunanyavua nalo asubuhi ya leo. Lenyewe kwenye reception wanakuambia kilichojificha wanafunzi kukwepa kidato cha tano kimewekwa wazi hapa. Kwa hiyo wazazi pia wasomi waanika sababu zinazoshtua. Kwa hiyo pita kwenye Nipashe ujue kwa nini watu wanakwepa kidato cha tano.
Tunanyamvua.
Tunanyavua mwana wane. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, wao kwenye reception ya habari kubwa inasema hivi, Samia anasema maendeleo yatamfikia kila mtu. Kila mtu.
Rais Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo wakati akikagua ujenzi wa daraja kule Busisi kule, daraja linaloitwa daraja la JP, daraja la Magufuli, kule amezungumza mambo kadha kadha, tutapita nayo baadaye tuweze kuona pia kwenye habari picha. Yuko hapa Mheshimiwa Rais, alafu kuna vile vyuma vinakaga pembeni ya rais, unajua wana ni vifua, si unaelewa wana watemi wale mwanangu,
Mbona kama huyu yani kama ana kijitambi hivi ukajua wa kawaida kawaida.
kitambi fulani hivi
Aha.
Si kama mimi.
We
tayari sana. Sio cha hivyo, sio
Anapiga mateke.
Aha.
kitambi, sio cha hivyo, sio kitambi cha hivyo.
Hebu nimuone, hebu nimuone.
Utabilinganisha na Swebe huyu?
Anaruka mateke huyo.
Hapana. Unaona hichi kitambi chake ni cha mazoezi, yani kimefanya hivi kidogo. Umeelewa? Hiki ni cha mazoezi. Hata wewe hicho chako cha Disberry. Hicho ni cha Disberry.
Tunanyamvua.
Fujo tu.
Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenyewe pia lina habari ya Mheshimiwa Rais, inasema Rais Dr. Samia aahidi makubwa. Anasema atafanya mambo mengi kuendelea kuifungua nchi zaidi na kupitia miradi mikubwa, na wahakikishia Watanzania kwamba fursa kibao zitaendelea kumiminika. Pia wataka wananchi wa Mwanza kulinda na kutunza mradi wa daraja la Magufuli. Jamani, ndugu zangu Wasukuma na leyomba kiki yangu, eli daraja leni ili la Magufuli ruru. Sio mwanze tena kuchomoa nondo, mara tunaona kichuma kimemegwa sijui nini. Mheshimiwa amekataza ndo mwana wane acheni.
Wataingia Ziwa Victoria, wawe makini.
Hatari sana mwana wane.
Tunanyamvua.
Lakini pia inasisitizwa ya kwamba leo ni bajeti kuu leo.
Ndio.
Na kwenye bajeti kuu yako mambo mengi ambayo ni matarajio ya watu yatakuweko hapa kwenye gazeti la Tanzania Leo.
Ndio.
Lenyewe linasema hivi: nitatekeleza miradi yote ya JPM. Haya yanasemwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati huo
Kakaangu alipoitwa na Mungu, katika mipango yetu tuliyokuwa tukipanga, kuna mambo mengi ambayo aliyaacha, lakini nikaona ana mambo mengi sana kuhusu Buchosa na upande huu, kuanzia Mwanza wapi wapi na upande huu. Nikasoma mambo mengi, niona kwenye wino mwekundu Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema. Nikajiuliza huko kuna nini? Nikakuta kwamba mambo yalikuwa hayajafika. Nikasema sasa tutapeleka mambo Buchosa Sengerema kama jinsi nilivyoyakuta kwenye mafaili, na hichi ndicho kinachofanyika. Lakini nikajua pia mambo yale yamewekwa kwa yeye, ilikuwa huku ni ukweni kumbe. Sasa kama yeye kaka kulikuwa ukweni, na mimi wifi kutakuwa wapi? Sasa mtu anatupa ukweni. Hasa wananchi ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwa ajili yenu.
Tunanyamvua.
umesikia mwana wane hicho? Hayo ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza. Kumbe jamani, hamna mtu anatupa ukweni.
Kabisa. Kabisa.
Na jambo lingine ambalo nimelipenda ni vile ambavyo Mheshimiwa Rais amezungumzia kwamba kuna mambo ameyakuta kwenye wino mwekundu.
Mwekundu.
Acheni kutumia hizi unatumia eti wino mwekundu sijui peni nyekundu kumwandikia mtu barua ya mapenzi.
Buchosa Sengerema. Buchosa Sengerema. Wa blue.
Oh baby, nikinywa maji na kuona kwenye glass wewe ndio barafu wa moyo wangu. Wino mwekundu, vitu vizito. Umesikia mheshimiwa anachosema?
Ni kweli.
Amekuta vitu kwenye wino mwekundu kwamba mipango nilionayo ni kuhakikisha tunakamilisha daraja la Busisi, tunakamilisha wino mwekundu. Na mama anasema nimeyaona hayo kwenye wino mwekundu na ninayafanyia kazi. Tumieni vizuri wino mwekundu.
Sawa. Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro na
Tunanyumbulisha asubuhi ya leo, baki na sisi hapa kwenye joto la asubuhi. Lakini kwa taarifa yenu tuko live kule kwenye Instagram ya Mkandamizaji, pia watu watatuona live. Tuanze na habari mwana kutoka kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 19. Kuna habari nasema wabunge wataka serikali iondoe tozo na kodi maana zina kero.
Serikali gani?
Nani alipitisha?
serikali ya Tanzania.
Serikali ya Tanzania ilipitisha tozo na kodi, baby mama.
Wao wenyewe.
Na wabunge
Issue ya msingi hivi, kama wabunge ndio wanaotaka serikali iondoe tozo, hivi si ndio wao huko wanapitishaka?
Sasa twende taratibu.
Yes.
Tozo na kodi of course ni kitu kimoja.
Yeah.
Zinakusanywa na TRA.
Yes.
Zipo kisheria.
Sawa.
Nani ana kazi ya kutunga sheria?
Ni wao.
Bunge. Na wakati wanatunga hizi sheria, na kumbukumbu zangu vizuri kabisa, wadau mbalimbali walikuwa wakilalamika kuhusu tozo.
Hey.
Yes.
Wabunge wakasema jambo la tozo linazungumzika.
Walizikataa na walidai wananchi ndio tumewaomba Yaani wananchi ndio walitoa wazo la tozo.
Na kuna kitu kimoja mimi napendaga nani? Napendaga vile kwa mfano bungeni anasema wanaoafiki waseme ndio.
Ndio.
Sasa tena tunaanza
Sasa wazitoe
Sasa wanataka
tena
serikali gani?
Mbona turudisha nyuma?
tusiwe tunaenda hivi mbele tunarudi nyuma. Kama tumeshapiga tukio tuendelee, kazi endelee.
Hivi juzi hapa niliwakumbusheni wakati wa Spika Ndugai.
Yes.
Kuna kipindi alikaa akaanza kusema hivi jamani, hivi tulipitishaje hii?
Hivi tulipitisha hii?
Umeona sijui.
Ndio haya anaanza kurudi sasa.
Sasa unajua hivi vitu sio vizuri kwa sababu mimi kwa experience yangu kila ikikaribia uchaguzi tutaona vitu vingi sana kama hivi.
Yeah.
Kwamba inafika kipindi watu wanafanya maamuzi ambayo hata wao inawezekana kutoka moyoni walikuwa wanaona kabisa
Drama nyingi.
Hilo mimi sioni kama ni jambo
yataleta shida.
Mimi naona ni kama kutonesha kidonda tu.
baya. Mimi sioni kama jambo baya.
Hoja zingeenda kuangalia hii bajeti yetu ya hizo siku 365 zinazokuja tena na robo ama 65 kamili,
Na wasilaumu serikali, wao wakae
Lakini pia
tujue mazingira yatakuwaje.
chini wazitoe.
wao, ngoja niwaambie kwanza. Kwanza wao wanachozungumza hapa, hizi tozo na kodi wanazotaka ziondoe ni zile tu kodi za kero. Yaani unajua kuna kodi na tozo ambazo ni kero na zisizo kero. Lakini mimi nataka kuwafahamisha wabunge kwamba tozo zote ni kero.
Kero.
Kero zote. Kwa hiyo kama wanatoa waache zote au waache zote.
Chague moja.
Tumezoea, tumezizoea.
Kama kawa tunaendelea.
Hivi tayari hiyo tulishaamua kuishi na
Tushaishi nazo.
Basi yani ngoma inaendelea.
Alafu wanatukumbusha.
Yaani sisi tulishasahau.
Mimi nimefurahi kwamba
Unarudisha mpira. Unarudishaje mpira kwa kipa saa kama hizi?
nimefurahi na wabunge zinawakera.
Na ujue wabunge sio lazima tuwakere, si wao wanaongea on behalf, alafu si unajua wanarudi sasa hivi. Gazeti la Nipashe mwene ukurasa wake wa 8, kuna habari inasema hivi: mafunzo ya JKT sio mateso, yanaandaa vijana kulinda taifa. Ili JKT mmetudanganya.
Mtego.
Hii bwana JKT tunawaheshimu. Tunawaheshimu sana. Yaani mafunzo yenu ni mateso, dila yanaandaa vijana. Unajua sio kwamba sio mateso.
Au ni maumivu.
Ndio hayo hayo maumivu yani ni mateso. Nani anataka kuumia?
Sasa si unakomazwa, huwezi kuteseka kwa
Unaweza kuumia lakini usiteseke.
Huwezi.
sababu ni jambo ambalo liko kwa hiari.
Sawa, sisi point tunayoongelea hapa vizuri.
Unaandaliwa kuwa mkakamavu.
Point tunayoongelea hapa ni hii ambayo mkuu wa tawi la utawala la Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassani Mabena ambaye anasema hivi, mafunzo ya JKT sio mateso. Mimi ninachojaribu kusema, mimi nasisitiza Brigedia, mafunzo yenu ni mateso.
Na hii anarudia, na hii anarudia tena.
Ni maumivu.
Sio.
Mimi napinga, mimi
Hapana, sio mateso.
Labda tutumie
nasema
Ni mafunzo, ni
Kiswahili kizuri.
niko na
mafunzo.
Sio mateso, ni
brigedia ni kwamba ni maumivu.
Na hapana, wala sio maumivu.
magumu. Ni magumu.
Aha, ngoja twende vizuri.
Maumivu.
Wewe unasema ni maumivu.
Ni magumu.
Maumivu ndio mateso. Yaani ukiumia unateseka.
Unaweza ukapata maumivu
Sio
What is
afu
maumivu.
definition of mateso?
usiumie.
Definition ya mateso ni nini?